Hapa ni Mtangalala Media TV, mimi naitwa Aidan Jerema, na usahau kusubscribe kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo na taarifa mbalimbali za kijamii zikiwemo taarifa za politics, lakini pia na taarifa za michezo. Kama nilivyokuambia, kubwa like, share na kucomment ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo. Hiyo ni hapa ni Mtangalala TV, uweze kusubscribe. Lakini tunafahamu stori kubwa ni mchezo mkubwa kabisa kuelekea dabi ya watani wa jadi Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kabla tujaelekea kutazama kwa kiasi kubwa kuhusiana na dabi, niweze kupitisha kwa kiasi hicho kuhusiana na uzinduzi wa jezi za Simba Sports Club, kwa sababu maneno yamekuwepo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba klabu ya Azam Football Club imeweza kuwa miongoni mwa timu ambao imetengeneza moja kati ya jezi ambao ni very superb kwa kiasi kubwa, lakini pia mabingwa wa kihistoria ambao ni Young Africans Sports Club wameweza kuzindua uzi moja kati ya uzi ambao umeonekana kuwa superb, lakini pia upande wa Simba Sports Club jana tarehe 31 mwezi wa 8 2025 wameweza kuzindua moja kati ya uzi ambao umeonekana kuwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa na challenge moja hapa, mtazamaji wa Mtangalala TV, unaweza ukaweka maoni yako kwa kiasi kubwa kwamba hupi ambao ni uzi ambao umeonekana kuwa bora kwa kiasi kubwa katika upande wa Simba Sports Club, Singida Black Stars, Azam Football Club, lakini pia mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club. Maoni yako ni muhimu kwa kiasi kubwa. Hizi hapa ni jezi za Simba Sports Club, lakini pia hizi hapa ni jezi za Young Africans Sports Club. Huu ni uzi wa Azam Football Club, lakini huu ni uzi wa Singida Black Stars. Mimi naitwa Aidan Jerema, hii hapa ni Mtangalala TV. Usahau kusubscribe, kule kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo na taarifa mbalimbali za kijamii.